Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu tena kwa uwepo wenu mahali hapa.
We thank God yet again for your presence here.
Asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa udhihirisho wake ambao tunauona kwa macho sote mahali hapa.
Thank you for the power of the Holy Spirit that we've seen him in this place today.
Maana wakati wana wa Mungu wanakutana,
For when children of God meet,
wanamwabudu Mungu na Mungu anashuka.
they worship God and God comes.
Kwa hiyo Mungu awabariki nyote, Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo.
God bless you in Jesus' name.
Mbarikiwe kabisa, Mungu awabariki na kuwatendea mema. Haleluya. Bila kuponda muda, tutakwenda kusimama.
Let us stand.
Tutakwenda kusoma Injili ya Yohana
We'll read from the Gospel of John
15:16.
15:16.
Tutafuatana wasomaji wote wawili na tutaenda kwa pamoja.
Our readers will go as follows.
Karibu na Mungu awabariki wasomaji wetu wazuri.
Tunasoma Yohana
Injili ya Yohana.
mstari wa 15 sura ya 16 kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amen. John 15:16 says, "You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit, fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you." Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Tutakwenda kujifunza neno la Mungu
We'll learn the word of God.
kama vile tulifundisha last week, tukasema sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo,
As we taught last week, we are disciples of Christ.
na tukajifunza thamani ya kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
And we learned the value of being called a disciple of Christ,
Tukajifunza na maana ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
as well as the meaning of being a disciple of Christ.
Tukasema jukumu la kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo.
We spoke about the responsibilities of being a disciple of Christ
Na tukajiuliza maswali, tufanye nini ili tuwe wanafunzi wazuri.
and asked questions, what must we do to be good disciples?
Na hasa siku ya leo
And today,
tunajikita katika somo hilo hilo,
we find ourselves in the same teaching,
lakini tutaenda kwa kujiuliza ama kujifunza
but we'll learn
shabaha ya kuitwa mwanafunzi wa Kristo.
the purpose of being called a disciple of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tena jana tulikuwa hapa tukafundishwa mambo makubwa sana.
And yesterday we were taught great things.
Tukaambiwa kisi wana wa Mungu wanavyokabiliana na majaribu hapa duniani,
We were told that when children of God face challenges on earth,
lakini Mungu wetu ndiye mtetezi anayetutetea kila sana dakika.
God is the defender that defends us.
Kama vile Bwana alivyomtetea Danieli katika tundu la simba, ndivyo anayetetea kanisa lake na ndivyo anayepigania wanafunzi wake.
As the Lord defended Daniel in the lion's den, is how he defends his church and how he fights for his disciples.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunakwenda kuingia katika somo letu. Tunasoma katika Injili ya Yohana
But we'll continue in the Gospel of John
15:16.
15:16.
Maandiko yanasema kwamba
Scripture says,
sio nyinyi mlionichagua,
"You did not choose me,
bali mimi ndiye niliyewachagua nyinyi,
but I chose you
nikawaweka muende kuzaa matunda,
and appointed you so that you may go and bear fruit, and your fruit will last,
na matunda yenu yadumu, ili kwamba lolote mtakaloliomba kwa Baba
so that whatever you ask from the Father,
kwa jina langu mupate kupewa.
in my name you shall be given."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona andiko letu liliko wazi kabisa.
We see the scripture is very clear.
Maana tunataka kujua shabaha ya kuitwa mwanafunzi wa Yesu.
Because we want to know the purpose of being called a disciple of Christ.
Tulisema mwanafunzi wa Yesu Kristo
We said a disciple of Jesus Christ can be a believer.
anaweza kuitwa muumini, anaweza kuitwa Mkristo, anaweza kuitwa mshirika, anaitwa hata mfuasi pia.
They can be a Christian. They can be a member, even a follower as well.
Tukasema huyu mwanafunzi wa Yesu Kristo pia amepewa kazi.
We said a disciple of Christ is given a role.
Kuna wainjilisti, mitume, manabii, wachungaji na walimu.
They're evangelists, apostles, prophets, preachers and teachers.
Hawa wote wanaitwa wanafunzi wa Yesu ambao wanajifunza kwa Yesu Kristo.
All of them are called disciples of Christ who learn from Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona kwamba
We see
kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo si jambo ndogo, ni neema kubwa, na pia ni mwaliko wa kubeba kusudi la Mungu katika maishani.
being called a disciple of Christ is not a small thing. It is a great grace and also an invitation to carry God's purpose in life.
Yesu akutuita
Jesus did not call us
tu ili tuwe watazamaji wa Injili,
to just be spectators of the gospel,
bali ili tuwe watendaji na mashahidi, watumishi wa kuzaa matunda ya kudumu.
but to be doers, witnesses, and servants who will bear lasting fruits.
Kila mwanafunzi wa kweli anapaswa kuelewa shabaha ya kuitwa kwake
Every disciple that is a true disciple must understand the goal of his calling and the purpose of his calling.
na lengo la kuitwa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo tutajifunza shabaha tatu kuu za kuitwa wanafunzi wa Yesu.
Today we will learn three main goals of being called a disciple of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona shabaha ya kwanza
We see the first goal
ni kuzaa matunda ya kudumu.
is bearing lasting fruits.
Hallelujah.
Amen.
Tunaona katika kitabu cha Mwanzo
We see in the book of Genesis
1:28
1 verse 28.
tukilinganisha na Mathayo
If we compare it to Matthew
28 andiko tulisoma last week
28, which we read last week,
19 mpaka 20.
19 to 20.
Hapa tunaona kwamba kuna mwito wa kuzaa.
Here we'll see that there is a calling to be fruitful.
Mungu anatoa mwito wa kuzaa.
God brings a calling to bear fruit.
Tunaona tangu mwanzo Mungu alipoumba mwanadamu
We see since the beginning, when God created mankind, he gave them instruction to bear fruit and to multiply.
alimpa agizo la kuzaa na kuongezeka. Mwanzo 1:28.
Genesis 1:28.
Agizo hili alikuwa tu la kimwili tu, bali pia ni la kiroho.
And this instruction, it was not just a physical instruction, but it was also spiritual.
Hata Yesu alipokuja hapa duniani aliendeleza agizo hilo
Even Jesus, when he came here on earth, he carried this command by saying,
na akasema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
go and make disciples. Go and make disciples of all nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana Yesu Kristo hakuwa kutangua torati,
It means Jesus Christ did not just recognize the Torah.
hakuya kuivunja torati,
He did not come to destroy the Torah,
lakini alikuja kuikamilisha.
but he came to fulfill it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana kila aliyeokoka ana wajibu wa kuzalisha
This means that everyone who is saved has a responsibility to bear fruit, to reproduce spiritually, meaning drawing others to Christ, and also showing the fruit of the Holy Spirit.
katika kiroho, yaani kuwavuta wengine kwa Kristo na pia kuonesha matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise the Church of God.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tunakwenda kuangalia
We see
jinsi mwanafunzi wa Yesu
how the disciples of Christ,
anaweza kazaa matunda,
how a disciple of Christ can bear fruit,
ama jinsi mwanafunzi wa Yesu anashindwa kuzaa matunda.
or how a disciple of Christ can fail to bear fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaa matunda ya Roho ni uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu iliyo ndani ya muumini, iliyo ndani ya mfuasi, iliyo ndani ya mwanafunzi wa Yesu, inayompeleka kuchukua mimba,
To bear fruit, The spiritual fruit, it is an ability. It is the power of the Holy Spirit and the power of God that is within a believer, that is within a follower, that is within a student of Christ, that takes them to become pregnant
na hiyo mimba anapata kuzaa matunda ya kudumu.
and be able to give birth to lasting fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mfano katika Mwanzo,
We see the example in Genesis
Mungu alipomuumba mwanadamu akawapa agizo waende kuzahana.
when God created mankind, He gave them instructions to bear fruit and multiply.
Ina maana kwamba mtu hawezi kuzaa bila kupewa mbegu.
It means that one cannot give birth without a seed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaumba mwanaume na mwanamke.
God created a male and a female.
Ukiangalia alama ya mwanaume ni alama ya mbegu, na alama ya mwanamke ni chombo cha kuzalisha.
When you see an example of a man, it is an example of seed. And the example of a woman is a vessel of reproduction.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mwanamke katika kiroho ndiyo anaitwa mwanafunzi wa Yesu, kanisa la Yesu Kristo.
And a woman, spiritually, is who we call a disciple or the church of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunakwenda kuona
We see
unapotaka kuzaa matunda ya kiroho
when you desire to bear spiritual fruits,
lazima uungane na mbegu,
you must be connected to the seed.
na hiyo mbegu ni neno la Mungu,
And the seed is the word of God.
na hiyo mbegu ni Mungu mwenyewe
And the seed is God himself,
anayekupa uwezo wa kuchukua mimba ya kiroho
who gives you the power to become spiritually pregnant and bear and give birth.
na kwenda kuzaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Paulo anafafanua matunda ya kudumu
We see Paul
katika kitabu cha Wagalatia 5:22 23.
in the book of Galatians 5:22 to 23.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba kwa muumini aiza Mkristo
The Bible says, for a believer or a Christian
anayeambatana na mbegu, anayeambatana na neno, wakati anapoambatana na neno, ndani yake munakuya ile uzito, na ule uzito uko ndani yake ndipo unapojitoa nje.
who follows the seed, who is connected to the word, when you're connected to the word, in them there is that heaviness. And that heaviness that is within them is what manifests outside.
Ni matendo ya upendo, ni furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Their act of love. It is joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, and gentleness, and self-control.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana muumini aiza Mkristo, aiza mwanafunzi wa Yesu, haiwezekani yeye kuzaa matunda haya asipojiambatanisha na mbegu.
It means that a believer, a Christian, or a disciple of Jesus cannot bear these fruits without being connected to the seed.
Na mbegu ni neno la Mungu.
And the seed is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Muumini anapojiambatanisha na mbegu,
When a believer connects himself to the seed,
haleluya, huko ndiko anakwenda kuzaa matunda haya.
that is how they bear these fruits.
Ndio maana Yesu amesema, sio ninyi mlienichagua,
That's why Jesus said, it is not you who chose me, but I chose you,
ila mimi niliwachagua ili mupate kuzaa, kunizalia matunda ya kudumu.
that you might go and bear lasting fruits.
Pamoja na kuita watu kwa Yesu, pamoja na kuvuta watu kwa Yesu, lakini Mungu anataka tumzalie matunda ya upendo, tumzalie matunda ya furaha, tumzalie matunda ya amani, uvumilivu na wema, fadhili, tumzalie kuwa na uaminifu na upole na kiasi.
Along with calling people to Jesus, along with drawing people to Jesus. But Jesus wants us to bear fruits of love, to bear fruits of joy, to bear fruits of peace, patience, kindness, and goodness, to bear fruits of faithfulness, gentleness, and self-control.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu akikaa ndani ya Kristo, mpendwa,
When a person abides in Jesus,
haya matunda
these fruits,
yote inajifunua katika maisha yake.
they flow in their life.
Mtu akimpenda Mungu,
When one loves God,
haya matunda yote yanajifunua ndani yake.
these fruits manifest in them.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia changamoto ya kutokuzaa matunda.
We see the challenges of fruitlessness.
Maana kama tukisema kuzaa,
For when we speak about bearing fruit,
kuna wakati wengine wa utasa.
there are times others are barren.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema ili kuzaa matunda
We said to bear fruit,
lazima ujiambatanishe na mbegu.
you must connect to God
Haleluya. Na ile mbegu ndio itakufanya wewe kuzaa matunda haya.
and connect to the seed that will help you.
Lakini kuna changamoto ya Mkristo kuwa tasa wa kiroho.
But there were challenges for spiritual barrenness.
Tuangalie Marko 11, 12, 14.
Let's look at Mark 11, 12 to 14.
Marko 11, 12, 14.
Mark 11, 12 to 13, 14.
Soma hapo baba kwa jina la Yesu.
Please read.
Tuangalie utasa wa kiroho unatokana na nini?
Tusome Marko sura ya 11 mstari wa
12, 14.
12 hadi 14 kwa jina la Yesu Kristo. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani,
Hata asubuhi yake Yesu alipotoka Bethania akaona njaa. Akaona kwa mbali mti wenye majani.
akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Akaona, akaenda ili labda naweza kupata kitu.
Na alipofikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Alipofikia mti huyo hakuona chochote ila majani.
Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Amen.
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 Naposoma andiko hili ninatoa machozi.
When I read this verse, it brings me tears.
Natoa machozi.
Tears.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tunakwenda kuangalia
We see
hii mti ambayo inatajwa hapa.
that this tree that is spoken about here
Ni mti ambao unaitwa mti wa tini.
is a fig tree.
Na huyu mti
And this tree
ni mti ambao unatoaka matunda.
is a tree that brings fruits.
Yesu wakati alipokwenda kuangalia,
When Jesus observed it,
anasikia njaa apate kuchukua tunda akule.
as he was hungry, desiring fruit to eat, he passed by the fig tree and there were no figs.
Kaenda kuangalia ule mti, hakuna chochote. Yesu akakwenda kulaani mti huo kwa sababu haukuzaa.
Jesus cursed the tree because of fruitlessness,
Ni kwa sababu haukuproduce kitu.
because it didn't produce anything.
Ina maana kwamba muumini ama mwanafunzi wa Yesu
It means that a believer or disciple of Jesus, without producing fruit,
bila kuproduce matunda, bila kuproduce matunda ya kiroho,
without producing spiritual fruits,
huyo muumini iko katika hasara.
you're in a very dangerous zone,
Kwa sababu Mungu hataki watu wasio produce.
because God does not want those who are fruitless.
Mungu hataki utasa wa kiroho.
He does not want spiritual barrenness.
Mungu hataki utasa wa kiroho.
God does not want spiritual barrenness.
Mungu anafanya kitu kitoe faida.
God creates something to reproduce.
Mungu anafanya kitu ili kimzalie matunda.
God creates something so it can bear fruit.
Kama Mungu alituita, alikuita, lengo na shabaha ili upate kumzalia matunda.
If God called you, the purpose is for you to bear fruit.
Lengo na shabaha, kazi yako ipate kuzaa matunda.
The purpose and goal is for your work to bear him fruit.
Lengo na shabaha, huduma yako ipate kumzalia matunda.
The purpose and goal for your ministry to bear fruit.
Ikiwa huduma ya kuimba ipate kumzalia matunda.
If your ministry of music, it must bear fruit.
Ikiwa ni kuhubiri kupate kumzalia matunda.
If it is preaching, it must bear fruit.
Ikiwa ni kuomba kupate kumzalia matunda.
If it is praying, it must bear fruit.
Ikiwa ni kufanya kazi yoyote ipate kumzalia matunda.
If it is serving or doing a different work, it must bear fruit.
Na matunda iwe matunda ya kudumu.
And these must be lasting fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana mti kukosa mbolea
It means that a tree lacks,
ama maji ama udongo mzuri hauwezi kuzaa matunda.
a tree without fertilizer, water, or good soil cannot bear fruit.
Bwana Yesu asaidie.
Praise the Lord.
Unapopanda mti, ukikosa kuweka mbolea, ukikosa kumwagilia maji, ukikosa kuweka udongo mzuri, huyo mpandaji ama huyo mti hauwezi kuzaa matunda, kwa sababu unakosa vitu vya virutubishi vya kukizalisha.
When you plant a tree and you don't put fertilizer or add water or good soil, that tree cannot bear fruit. For you are lacking things that will cause production.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo pia Mkristo bila kupenda mafundisho ya kweli.
So a Christian, without loving true teaching, amen, for teachings is water, it is prayer, it is the word of God.
Haleluya. Maana hii mafundisho ndiyo maji, ndiyo maombi, ndiyo neno la Mungu. Tunaita maji kwa sababu mmea ukimwagilia maji, ule mmea unapata kuota vizuri.
We call water because when you put water on a tree, that tree will grow well.
Na muumini anayependa mafundisho ya kweli, anayependa kuomba, anayependa neno la Mungu, huyo muumini anasimama imara.
And a believer who loves to teach, who loves to pray, who loves the word of God, that believer stands firm.
Huyo muumini analinganishwa kama vile mti unayopandwa kando ya maji, kama vile Zaburi 1:1 inasema, aseme heri mtu yule ambaye anayepandwa katika kando la maji, ni mti.
That believer is compared to a tree that is built by the waterside. Just as Psalms 1:1 says, it said, blessed is the one who is built along the river.
Bwana Yesu asifiwe, ambao unazaa matunda katika majira yote.
Amen. That bear fruit in every season.
Aseme huyu Mkristo anayekuwa na matunda, anakuwa na maji ambaye ni neno la Mungu, lazima amzalie Mungu matunda.
Saying that a Christian who has water, that is the word of God, must bear fruit for God.
Lazima kazi yake ipate matokeo.
Their job must have fruits.
Lazima amzalie Mungu matunda 100 kwa 100, kwa sababu anapata neno la kweli la Mungu.
They must bear fruit because they have received the true word of God.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii muti ukipandwa kwenye udongo mbaya,
However, this tree, if it is planted on bad soil, it would not bear fruit.
hawezi kuzaa matunda. Ni sawasawa na Mkristo anaopitia katika mazingira ya dhambi.
It is compared to a Christian who is walking in a sinful environment.
Mazingira yake haina na mizizi.
Their environment doesn't have roots.
Anasikia neno la Mungu na kuliacha.
They hear the word of God and leave it.
Apendi kulifuatilia neno la Mungu.
They don't want to pursue the word.
Huyu muumini hawezi kuzaa matunda, maana mazingira yake ni mazingira ya dhambi.
This believer cannot bear fruit, for their environment is an environment of sin.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Inawezekana Mkristo kuzaa matunda
A Christian can bear fruit
ama kuto kuzaa matunda
or can fail to bear fruit
kulingana na mazingira anayoyaishi yeye mwenyewe, anayachukua yeye mwenyewe.
depending on the environment they live in, the environment that they occupy themselves in.
Na Yesu anapomwangalia anaona huyu muumini ni tasa wa kiroho.
And when Jesus looks at them, he sees this one is spiritually barren.
Lakini tunakuja hapa siku ya leo, tunakuja kwa sababu sisi hatuna watasa wa kiroho.
But we come here today because we're not barren spiritually,
Tunakuja hapa kwa sababu Mungu anataka tumjalie matunda.
but because God wants us to bear fruit for him.
Tunakuja hapa kujifunza kwa Yesu kwa sababu Bwana anataka tumzalie matunda katika kazi zetu.
We come here to learn, for Jesus wants us to bear fruit in our works.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Haleluya wapendwa.
Amen.
Katika maisha kama wanafunzi wa Yesu, kama wanafunzi katika shule,
In life, just a student in school,
mwanafunzi yeyote anayepuuza masomo,
a student who neglects their education,
mwanafunzi yeyote asiyejali mwalimu anamwambia nini,
a student who does not care what their teacher says,
huyo mwanafunzi hawezi kufaulu mtihani.
cannot be successful in school.
Vivyo hivyo katika kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, pasipo mafundisho ya neno la Mungu na kujazwa na Roho Mtakatifu,
So in being called the disciple of Jesus, without the teaching of the Word of God and being filled with the Holy Spirit,
mwanafunzi huyo hawezi kuzaa matunda ya kudumu.
this disciple cannot bear lasting fruits.
Kwa maana Yesu amesema
That is why Jesus says
katika Yohana 15:4, nasema kaeni ndani yangu,
in John 15, verse 4, remain in me,
kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu.
abide in me, as I abide in you.
Msipokaa ndani yangu
Without abiding in me, you would not bear fruit.
hamuwezi kuzaa. Bila Yesu maisha haya ni bure.
Without Jesus, this life is vain.
Bila Mungu maisha haya ni bure.
Without God, this life is vain.
Bila wokovu, wapendwa, nakwambia maisha haya ni bure.
Without salvation, beloved, I tell you, this life is vain.
Bila Kristo Kutawala maisha yako.
Without Jesus taking over your life,
Wapendwa, nakwambia maisha haya ni bure.
I tell you, this life is vain.
Maisha haya ni bure.
This life is vain.
Na juhudi yako bila Mungu ni bure.
Without God, it's vain.
Ndio kwa maana nasema kaeni ndani yangu
That is why he says, remain in me, that you may bear fruit.
ili mupate kunizalia matunda ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yetu ya pili,
Our second point,
kulinda utukufu wa Mungu.
to protect the glory of God.
Shabaha ya pili, Mungu anataka ulinde utukufu wake.
The second goal, God wants you to protect his glory.
Maandiko yanatuambia katika Mathayo 22:37-40.
Matthew 22:37-40 says, I believe you understand the scripture well.
Najua hii andiko nalijua sana. Yesu amefupisha Torati yote anaikusanya kwa pamoja.
Jesus summarizes the entire law,
Nasema juu ya vitu viwili:
and he speaks about two commands.
kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako.
Love the Lord and love your neighbor.
Hapo unaonesha utukufu wa Mungu.
There you glorify God.
Hapo unamupa Mungu utukufu.
There you glorify God.
Unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili na kwa nguvu zako, unampatia Mungu utukufu.
When you love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind and strength, you are glorifying God.
Unampatia Mungu utukufu.
You are glorifying God.
Kazi yako ambayo unaifanya inamupa Mungu utukufu.
The work you do glorifies God.
Na pia unapompenda jirani yako kama nafsi yako, unampendeza Mungu na kumpa utukufu.
When you love your neighbor as yourself, you are pleasing God and glorifying him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kumtukuza Mungu ama kumpa Mungu utukufu unaanzia ndani ya moyo
To glorify God or to glorify God and honor him begins with the heart,
na unapitia na kwenda kumpatia, unaonekana kwa vitendo, na unakwenda kumpatia Mungu nafasi ya kwanza.
and he goes and gives him. It gives him first place in your life.
Haleluya.
Amen.
Na kwenda kumpatia Mungu nafasi ya kwanza
You give God the first place in your life.
katika maisha yako yote.
In all your life,
Tangulize Mungu.
put God first.
Usichukue utukufu wa Mungu
Do not take the glory of God.
katika chochote ufanyacho.
In all you do,
Kama vile tuliwaambiwa jana, wakati huyu Danieli alipofanya kazi nzuri na akasifiwa, ndipo majaribu na ilikaanza kumsonga.
as we were told yesterday, the time of Daniel, when he did a good work and he was praised, that's when challenges overtook him.
Lakini Danieli alibaki mwaminifu na akabaki iko namtafuta Mungu wake na kweli.
But Daniel stayed faithful. And he stayed pursuing God.
Na wewe wakati wowote unapoinuliwa na Mungu, wakati wowote Mungu anapokuita na kukuinua, wakati wowote Mungu anapokupatia kazi yake na kukupatia huduma yoyote, na hiyo huduma inakwenda kutoa matunda, na hiyo huduma inakwenda kutoa matunda, lazima umtukuze Mungu.
And whenever you are exalted by God, whenever God calls you and exalts you, whenever God gives you his work and ministry, and that ministry bears fruit, and that ministry bears fruit, you must glorify God.
Usichukue utukufu wa Mungu.
Do not take the glory of God.
Usichukue utukufu wa Mungu.
Don't take the glory of God.
Mpatie Mungu utukufu.
But give God his glory.
Sema kila wakati, asante Bwana kwa kunitumia kama chombo.
Every time say, thank you, God, for using me as a vessel.
Sema kila wakati, Bwana asante kwa kuniwezesha.
Say, thank you, God, for helping me.
Hata kama unapohubiri watu wanaokoka, hata kama unapoimba watu wanapenda, kila wakati usibebe utukufu wa Mungu.
Even when you preach and others are saved, and you sing, others love it. Don't love the glory of God for yourself, but give God the glory, for he alone is worthy.
Mpatie Mungu utukufu, maana ni yeye anastahili utukufu wake. Maana wewe ni chombo, sio wewe ulimchagua, lakini yeye alikuchagua ili umzalie matunda ya kudumu.
For you are not a vessel, you did not choose him, but he chose you that you can bear fruit.
Na katika matunda yote unayazaa, mupatie Yesu utukufu, maana ni wake peke yake.
And in every fruit you bear, give God the glory, for it is his alone.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie kanisa, Mungu anapokukubariki, Mungu anapokupatia kazi, Mungu anapokupatia ndoa, Mungu anapokupatia chochote unacho, angalia kwa makini sana, usichukue utukufu wa Mungu.
Let me tell you, church, when God blesses you, God gives you a job, God gives you marriage, and whatever God gives you, be very careful to not take the glory of God.
Kwa sababu kama Mungu amekupa, anaangalia ndani yako aumupe utukufu, anakwenda kutoa na kupatia mtu mwingine.
For if God has granted you, he sees in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana nasema katika mambo yote, usipende kitu chochote zaidi ya kupenda Mungu.
That is why I say in all things, do not love anything else more than God.
Usipende awe mke wako, awe mume wako, awe kingine bila Mungu.
Whether it is your wife, your husband,
Kwanza Mungu.
first God.
Haleluya. Kwanza Mungu, na vitu vingine vyote atakuzidishia.
First God. And everything else will increase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine unaona anabakia nyumbani, anasema mume wangu alinikataza kwenda kanisani.
There are others who stay home saying, my husband stopped me from going to church.
Mume wangu alinikataza nisiombe. Ule mume wako sio Mungu.
Your husband is not God.
Ni Mungu alikupatia ule mume.
It's God who gave you your husband.
Katika kaburi hautaenda na ule mume wako.
In the grave, you will not go with your husband.
Kusimama kwenye kiti cha enzi cha Mungu kusamba, hautaenda kusimama na mume wako.
To stand before the throne and give an account. You won't stand with your husband.
Maana Biblia inaniambia kwamba mbinguni hakuna ndoa.
For the Bible says there is no marriage in heaven, but you'll stand by yourself.
Utasimama peke yako na matunda ambapo uliyemzalia Mungu ndio itakwenda kukutangulia siku hiyo.
And the fruits you bear for God will, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kitu chochote kuwa Mungu wako.
Don't make anything else your God.
Usifanye kazi yako kuwa Mungu wako.
Don't make your job your God.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa ninasoma kitabu cha maadili.
There was a time I was reading the book,
Nikasoma filosofia.
philosophical book, and I continued to read.
Nikaendelea kusoma. Lakini nilipoangalia katika mambo yote, first God.
But as I examined, in all things, first God.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mungu kwanza.
First God.
Mwanadamu, mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Na unapoangalia huyu filosofi anasema kwamba ni upendo na hekima Bwana Yesu asifiwe.
And when you took philosophy, it is love and wisdom. Amen.
Katika mambo yote umupende Mungu kwanza.
In everything, love God first.
Uwe na hekima ya kujua kwamba Mungu ndio amenipatia kazi.
Have wisdom to know that God has given me the job, has given me a child.
Mungu amenipa mtoto. Mungu amenipa mume.
God has given me a husband.
Mungu amenipa chakula.
God has given me food.
Mungu amenipa kazi.
And God has given me work.
Mungu amenipa uzima.
God has given me life.
Kila chochote kiko ndani yangu.
Everything is in me.
Ninachokimiliki ni mali ya Mungu. Utampatia Mungu utukufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Haleluya. Mungu anataka umpe utukufu.
God wants you to give him his glory.
Unapofanya kazi, fanya kwa uaminifu.
When you work, do it with faithfulness.
Kazi ya Mungu fanya kwa uaminifu.
The work of God, do it with faithfulness,
Ipate kumtukuza Mungu.
that it can glorify God.
Unaposaidia majirani zako,
When you help your neighbor,
saidia kwa hekima na kwa uaminifu.
help with wisdom and faithfulness
Ipate kumpatia Mungu utukufu.
to glorify God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kila ukipandacho, unachokifanya ni mbegu.
For whatever you plant, it is a seed.
Itazaa matunda siku moja.
It will bear fruit one day.
Itazaa matunda siku moja.
It will bear fruit one day.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Chochote ukifanyacho ni mbegu.
Everything you do is a seed that will bear fruit one day.
Kitazaa siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mema kwa watu. Penda watu.
Do good, love people.
Pande Mungu, penda jirani yako.
Love God, love your neighbor.
Unachopenda jirani yako mtendee mema. Ni mbegu unapanda.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika Yohana 7:12,
The Bible says in John 7,
mnachokitaka watu wawatendee, tenda kwanza wewe.
to do to others what you would have them do to you.
Chochote unapotaka mtu akufanyizie, utende kwanza.
Amen.
Maana ni mbegu.
For it is a seed.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hapo nakwenda kumpatia Mungu utukufu.
There you are glorifying God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza kanisa.
Listen, church.
Apandacho mtu
A man reaps
katika dunia hii, katika maisha hii, ndicho atakachokivuna.
what you plant on this earth is what you reap.
Ndicho atakachokivuna.
Is what you will reap.
Niko polepole sana.
I'm very slow.
Angalia katika huduma yako, katika mambo yote ufanyayo,
See, in your ministry, everything you do,
mpende Mungu na upende jirani yako.
love God and love your neighbor.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapo nampatia Mungu utukufu. Maana kuna siku utavuna.
There you glorify God.
For one day you will bear fruit and harvest.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ukitenda mema utavuna baraka
When you do good, you will reap blessings
na pia utakwenda kumtukuza Mungu.
and you will glorify God.
Ukitenda mabaya utavuna hiyo hiyo mabaya.
When you do evil, you will also reap evil.
Kwa maana Mungu anatuagiza tumpende yeye na tumpende wajirani zetu.
For God instructs us to love him and to love our neighbor.
Pige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Ya tatu ndiyo ya mwisho.
And the last point,
Shabaha ya tatu
the goal, the third goal
ni kupewa thawabu ya umilele.
is receiving an eternal reward.
Ndugu mpendwa,
Beloved,
kazi yako,
the work you do,
huduma yako
your ministry
haitapita bure.
will not pass in vain.
Neno hili linaishi.
This word lives.
Mathayo 19:27 29 inasema
Matthew 19:27 to 29 says,
hapa kuna tumaini la wanafunzi.
here there is the hope of the disciple.
Petro wakati alipokuwa anatembea na Yesu,
When Peter was walking with Jesus,
na alikuwa anaitwa ni mwanafunzi kama wewe,
and he was called a disciple,
maana alijifunza kwa Yesu.
for he learned from Jesus.
Hata kuna wakati alimkana Yesu,
There was a time he denied Jesus,
lakini aliendelea kujifunza kwa Yesu, na Yesu aliendelea kumpenda zaidi.
but he continued to learn from him. And Jesus loved him tremendously.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Petro kuna wakati alimuuliza Yesu,
Peter asked Jesus at a certain time,
sasa mwalimu, sisi tunakufuata kila siku,
Teacher, we have followed you every time.
tunaacha vyote, tutapata nini?
We have left everything. What will be there for us?
Yesu akamjibu akamwambia, kila aachaye vitu vyake kwa ajili yangu,
Jesus answered, everyone who has left their things for me, who left their mother and father, their wife, their children, for me,
aachaye baba na mama, aachaye mke wake, watoto kwa ajili yangu mimi, hapa chini ya jua atapata 100 kwa 100.
will receive a hundredfold on earth.
Ndio ile neno la Mungu linatuambia kwamba mnapozaa matunda, ombeni neno lolote mtakwenda kulipata.
That is what the word of God says. When you bear fruits, pray and whatever, God will answer you.
Hapa chini ya jua Mungu anakwenda kukutendea haki. Mungu anakwenda kukulipa haki.
Here, God repays you.
Mungu anakwenda kukusikia.
God hears you.
Mungu anakwenda kukutetea.
God defends you.
Mungu anakwenda kufungua malango yako kwa sababu ulikwenda kumtumikia.
God opens your doors, for you served him.
Akasema tutapata nini?
He said, what shall we receive?
Akasema Yesu akamwambia 100 kwa 100 hapa
And Jesus responded, a hundredfold here,
na mbinguni uzima wa milele.
and in heaven eternal life.
So mpigie kwanza Yesu makofi.
We clap for Jesus.
Kazi yako sio ya bure. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ujue kwamba Mkristo, kila kazi itapimwa.
Know that, believer, every work will be tested.
Kila kazi itapimwa.
Every work tested.
Wakorinto wa pili 5:10 nasema, aseme kila kazi yote itakwenda kudhihirishwa mbele za Bwana,
2 Corinthians 5:10 says that every work will be presented before God,
na kila mtu atapokea sawasawa na kazi yake.
and everyone will receive in accordance to their work.
Kama ulizaa matunda mema, Mungu utapokea sawasawa na kazi yako.
If you bore good fruits, you'll receive in accordance to your deeds.
Kama ulizaa matunda mema hapa chini ya jua wakati ungali mzima, utapokea uzima wa milele.
If you bore good fruits here on earth, you'll receive eternal life.
Ndugu mpendwa, acha nikwambie,
Beloved, let me tell you,
hakuna tendo unalolifanya hapa chini ya jua,
nothing you do here on earth
ama katika madhabahu hii, ama katika kazi ya Mungu, hakuna tendo lolote unalolifanya ambalo litaonekana ndogo mbele za Mungu.
or on the altar or in the work of God, nothing you do for the Lord is small.
Tendo unalolifanya katika kihuduma,
Every work you do in ministry,
kila kazi yoyote unaifanya katika kazi yako, mwimbaji uliye mahali hapa, mhubiri uliye mahali hapa, akina mama uliye mahali hapa, wamama wasaidizi mlio mahali hapa, vijana mlio mahali hapa, hakuna kazi njema ulitenda ambayo haitaandikwa mbinguni.
every work you do in your work, the singer in this place, the preacher in this place, the woman in this place, the mothers, the helpers in this place, the young people in this place. There is no good work you did that won't be written in heaven.
Kila kazi yoyote ambayo unaitenda yote imeandikwa.
Every good deed you did will be written.
Hata machozi unayolia wakati unaomba, yote Mungu anaiandika.
Even the tears you drop when you pray, the Lord keeps an account.
Chochote unachokipanda katika ulimwengu huu ambao unaishi, Mungu anakwenda kuandika.
Whatever you plant here in this world, God writes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nakwambia kazi yako si ya bure.
I tell you, your work is not in vain.
Ninakuja kukutia moyo usikate tamaa.
I come to encourage you, do not give up.
Ninakuja kukutia moyo ewe mwanafunzi wa Yesu.
I come to encourage you, disciple of Jesus.
Kuna wakati ambayo utacheka.
There are times you will laugh.
Biblia yangu inasema apandaye kwa machozi.
My Bible says the one who plants with tears, when you work the work of God, when you do the work of God, and you plant in tears, you plant in tears,
Wakati unapofanya kazi ya Mungu, wakati unapofanya kazi ya Mungu, unakuya unapanda kwa machozi. Unakuya unapanda kwa machozi. Kuna wakati utavuna kwa kelele la furaha.
you will reap with joy.
Kuna wakati utavuna kwa kelele ya furaha.
There will be a time you will harvest with joy.
Kuna wakati utavuna kwa kelele ya furaha.
There will be a time you will harvest with joy.
Hapa chini ya jua Mungu anaahidi 100 kwa 100.
Here on earth, God promises 100-fold.
Mungu anaahidi atakwenda kukubariki.
He promises to bless you.
Mungu anaahidi atakushangaza.
He promises to amaze you.
Mungu anaahidi atakutetea.
He promises to defend you.
Mungu anaahidi atakufungula katika jina la Yesu Kristo.
He promises to deliver you. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapofanya kazi ya Mungu, usiangalie kama hautakuwa na thawabu.
When you serve God, don't see that you won't be repaid.
Kuna thawabu Mungu anaiandaa, na hiyo thawabu hauipate mbinguni tu.
There is a reward God is preparing, and you won't just receive it in heaven, but it begins here on earth.
Unaanza kuipatia hapa chini ya jua. Unaanza kuipewa hapa chini ya jua.
It begins here on earth.
Ndio kwa maana Danieli katika tundu la simba, Mungu aliangalia kazi ya Danieli.
That is why Daniel in the lion's den, God looked at the work of Daniel.
Mungu aliangalia uaminifu wake. Mungu aliangalia jinsi anavyojitumania kwa Bwana.
God sees the faithfulness. God saw how he boasted in God.
Mungu aliangalia uaminifu wake anayojituma kwa Bwana, anayetenda kwa Bwana, chochote alipokuwa anafanya.
God saw his faithfulness, how he was diligent before God.
Kuna siku Mungu alimsambia, kuna siku mtetea.
Everything he did. There was a day Jesus defended him.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Mungu alimtetea kwa sababu alikuwa mwaminifu.
There was a time God defended him because he was faithful.
Mpendwa, ninakwambia hata sadaka unaitoa, chochote unayofanya, muda wako mahali hapa hautapita bure.
Beloved, I tell you, even the offering you offer, whatever you do, your time here will not pass in vain.
Hautapita bure.
Will not pass in vain.
Wakati unapopatwa na shida, unapiga magoti unamwita Yesu.
When trouble comes, you go on your knees and call Jesus.
Mungu anakumbuka kazi. Mungu anaangalia kazi unamfanyia.
Jesus remembers the work. Jesus remembers the work.
Kama uliimba, Mungu anaangalia uimbaji wako, anakwenda kukupigania, anakwenda kukutetea.
If you sing, Jesus sees your music, and he fights for you, and he defends you.
Hata vikao vinuke vya watu maadui kwa ajili yako, Yesu anakuandalia meza mbele ya adui zako.
Even when meetings rise of the enemy for you, Jesus prepares a table amongst your enemies.
Yesu anakuandalia meza mbele ya adui zako.
Jesus prepares a table in the midst of your enemies.
Yesu anakuandalia meza mbele ya adui zako, maana wewe ni mwanafunzi wake.
Jesus prepares a table in front of your enemies, for you are his disciple.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, ninakutia moyo, usikate tamaa, songa mbele na Yesu.
Beloved, I encourage you, do not give up. Continue with Jesus.
Kama vile walisema simama imara.
As they say, stand.
Habakuki alisema nitasimama kwa zamu yangu.
Habakkuk said, I will stand on my watch.
Haleluya, haleluya. Kusikuwe kitu kitakutisha.
Amen. Let there be nothing to cause you to fear.
Kusikuwe kitu kitakutisha.
Let there be nothing to shake you.
Hata kama wakiinuka watu maelfu, Mungu yuko upande wako.
Though thousands stand against you, God is on your side.
Mungu yuko upande wako, hata kwenda kukutetea.
God is beside you. He will defend you. Do not fear.
Usiogope. Alisema Baba, alisema Baba katika Mathayo 28:19, 20 anasema kwamba usiogope, niko pamoja nawe hata mwisho wa dahari.
He said, the Father said in Matthew 20, he said, fear not, for I am with you till the end of age.
Haleluya, haleluya. Kamwambia Isaya
He told Isaiah
43
43,
aseme usiogope, upitapo kwenye moto, upitapo kwenye changamoto, usiogope.
fear not. When you pass through the fire, when you pass through challenges, fear not.
Upitapo kwenye maji mengi, hautagharikishwa.
When you go through the waters, you shall not drown.
Mungu aliyefunga vinywa vya simba kwa Danieli ni Mungu anayekutetea.
The God who closed the mouth of the lions for Daniel is the God who defends you.
Anaangalia kazi unafanyia katika shamba lake.
He sees the work you do.
Bwana Yesu asifiwe. Hata sadaka, Biblia inasema hata kopo moja ya maji uliyeitoa juu ya Yesu itakwenda kukusambia siku moja.
Amen. Even one drop of water that you offer for Jesus will speak for you one day.
Itakwenda kukusambia siku moja.
Will speak for you one day.
Itakwenda kukutetea siku moja.
Will defend you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mradi utoe tu kwa moyo.
It must come from the heart.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana ambiaka watu, hakukuwake sadaka ndogo mbele ya Mungu.
That is why I tell people, there is no small offering to God.
Hata kama ni $1, ukitoa kwa moyo, haina ndogo mbele ya Mungu.
Even if it's $1, if you offer with your heart, it is not small before God.
Maana sadaka sio ya kwako, sadaka ni ya Mungu.
For the offering is not just yours, it's of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anataka kuangalia moyo ili upate kumzalia matunda.
God wants to see your heart so you can bear him fruit.
Moyo wenye kuwa na mzigo, moyo wenye kubeba mimba ya kiroho ambao unataka kumzalia matunda, moyo kuwa na huzuni juu ya kazi ya Mungu, moyo kuwa ambayo unalia juu ya kazi ya Mungu, moyo ambayo unatafakari usiku na mchana juu ya kazi ya Mungu, ndipo Mungu anakwenda kuangalia na Kusambia.
A heart that is heavy, a heart that is pregnant spiritually, that wants to bear fruit for him, that is sorrow for the word of God, a heart that weeps for the work of God, a heart that reminisces day and night for the work of God.
Bwana Yesu asifiwe.
It is where God will speak for you and defend you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetetewa na Mungu.
You are defended by God.
Umetetewa na Mungu.
You are defended by God.
Umepiganiwa na Mungu.
You are fought for by God.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ni yeye aliahidi hapa 100 kwa 100 na mbinguni uzima wa milele.
For he is the one who promised 100-fold on earth and eternal life.
Amina. Lazima furaha yetu ianzie hapa.
We must start rejoicing here.
Si waseme nitaenda mbinguni ndio nitafurahi.
Not saying I will go to heaven and rejoice.
Kama usipofurahi hapa na mbinguni hautafurahi.
If you don't rejoice here, in heaven you won't rejoice.
Haleluya. Maana mbinguni ni kuabudu na kusifu.
Amen. For in heaven is worship and praise.
Usipofurahi hapa, mbinguni haufurahi.
Without rejoicing here, in heaven you won't rejoice.
Haleluya. Bwana anataka kwamba uanze kufurahia wokovu hapa.
God wants you to begin to rejoice over your salvation here.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
You are a disciple of Jesus.
Wewe ni mtu wa thamani.
You are a valuable person.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakujali ili umzalie matunda.
Jesus cares for you, that you may bear him fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anasema atakupa 100 kwa 100 hapa na uzima wa milele.
God says he will give you 100-fold here
Katika Ufunuo 22:12 nasema kwamba hapa kuna shabaha kubwa.
and eternal life. In Revelation, it says
Anasema aseme Yesu atakuja na ujira wake mkononi ili kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake.
that Jesus will come to reward everyone in accordance to what they did.
Ndugu mpendwa, shabaha tatu hizi ambazo tunajifunza siku ya leo.
Beloved, these three goals that we learned today:
Amen. Kumzalia Mungu matunda.
to bear lasting fruit for God,
Hakikisha kazi yako yote unafanya,
make sure what you do,
huduma yako izae matunda kwa Mungu.
your ministry, bears fruits for God.
Hakikisha maisha yako yote imtukuze Mungu,
Make sure that your whole life glorifies God.
na kisha utakwenda kusubiri thawabu ya milele.
And then you will wait for the crown.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako. Tutakwenda kuomba.
We'll pray
Mungu atusaidie
for God to help us
ili tupate kuwa wanafunzi wazuri
be disciples of Jesus,
ambaye tunajua lengo letu ni kumzalia Mungu matunda.
who knows our goal is to bear fruit for God.
Haleluya. Ni kumzalia Mungu matunda.
It's to bear fruit for God.
Tunajua shabaha yetu
We know the purpose
ni kutukuza Mungu, kutangaza utukufu wa Jehova.
is to declare the glory of God and proclaim his name.
Na tunasubiri unyakuo.
And we await.
Usifiwe.